Sasa nitumie fursa hii kuiagiza Tume yetu ya Madini ambayo ndio imepewa dhamana ya kusimamia biashara ya madini nchini, wafanye kila namna, waje hapa waangalie madini tuliyo nayo na uzuri wake, na watusaidie kutafuta masoko ndani na nje ya nchi, ili wafanyabiashara wetu na wachimbaji wa madini waweze kujivunia kwamba wakichimba madini, taasisi yetu Tume ya Madini iko pamoja nao kuhakikisha kwamba wanapata masoko, haya madini yaweze kuletea manufaa. Suala lingine lililojitokeza ni la kuongezea madini thamani. Kuna sheria zilishatungwa na kanuni zimeshawekwa kwamba tusisafirishe madini nje ya nchi ambayo hayajachakatwa. Lakini kwa sababu ya changamoto ya teknolojia, ya zana na ya nishati, hatukuweza kufikia hilo lengo mapema hapa Mndalala. Ndio maana bado mnasafirisha mablocks. Lakini leo nimejifunza kitu kizuri na nimpongeze ndugu Tesha wa huu mgodi wa Mndalala Mine ambao serikali ina 50% ya shares na yeye ana 50%, kwa sababu nimeshuhudia na nimeona kwa macho yangu ameleta mitambo ya kuongezea thamani madini ya rubi. Hongereni sana watu wa Mndalala Mine. Kwa kuwa mitambo ile imeshaletwa na wamesema ili ifanye kazi ni lazima tuwaongezee umeme. Nitakwenda kuzungumza na watu wa TANESCO waniambie ni mkakati gani wameweka ili waongezee umeme wenye nguvu ili hiyo mitambo ianze kufanya kazi. Na wale ambao hawana uwezo wa kununua hivyo vifaa, Tesha amenihakikishia kwamba wakileta madini yao kwa ada kidogo ya makubaliano, atayakata, atayaongezea thamani, na yatakapouzwa nje faida itapatikana kubwa zaidi, lakini pia vijana wetu wanaokata hayo mawe kutumia hizo mashini watapata ajira. Ni swala jema ambalo ni la kupongezwa pia, na kwa sababu Sendeu na yeye sasa naona anaibukia, alikuwa anasema hata yeye akionyeshwa zinapopatikana ana msuli wa kununua. Nunueni, sisi tunataka mashine nyingi, vijana wengi waajiriwe, mawe yetu yakatwe hapa hapa, yaongezewe thamani hapa hapa, tuuze kitu ambacho kinatuletea tija zaidi kama taifa na kama wawekezaji na kama jamii. Kero nyingine iliyojitokeza ni kwamba kuna wakati watu wanakuwa matapeli katika hii jamii. Mtu anakuja ananunua mawe kwa maelewano ya mdomo, anaenda kuuza, anaambiwa kauze milioni 50, uniletea 40, wewe ule 10. Anaenda anauza yote, anaishia nazo, na kesi zinafunguliwa. Zile kesi kwa taarifa niliyopata, nasikia zinachukua muda mrefu sana kule mahakamani. Na kama mtu anabainika kweli kwamba alichukua haya mawe na walikubaliana kwamba akishauza atalipa, akakutwa hana mawe na hajaleta pesa, na kuna vielelezo kwamba ni kweli walikubaliana, labda waliandikiana, kwa nini kesi ichukue mwaka kama moja ambayo nimepelekewa habari zake hapa? Sihitaji, maana iko mahakamani, ili nisiingilie utaratibu wa mahakama, lakini niziagize vyombo vyetu vya sheria kwamba kesi za aina hiyo zenye vielelezo zihudumiwe kwa haraka, maana yake kuacha watu waibiane na madini yakapotea na mtu hana mtaji ni kuwafilisi wajasiriamali ambao wanahangaika kila siku katika kuinua maisha yao.